Habari yako ndugu mpenzi mtazamaji wa Alama Media. Hichi ni kipindi chako pendwa cha Biti Mtaani, na bila kusahau hii ni Alama Media. Tunakwenda kukutana na msanii kila siku ambazo huwa tunakutana naye kwenye hichi kipindi chetu cha Biti Mtaani. Leo nimemwita mtaalamu toka pale Zambia ambaye anaitwa JUX PLATNUMZ wa Kudabwa. Huyu ni mtu ambaye amefanya nyimbo nyingi kwa lugha ya Kizambia, lakini kuna time moja tumekuja kushangaa ameingia kwa lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo nilikuwa nataka niweze kumhoji mawili matatu ambayo nayo moyoni, na utakwenda kumfahamu yeye ni nani na anahusika na nini, vitu vingi, kwa sababu wengi mmemzoea kabisa kwamba ni msanii hapo mtandaoni, ila kuna mengi anayafanya nyuma ya usanii, kuna mengi anayafanya. Bwana Platnumz, karibu sana.
Yeah, my brother. Asante.
Mambo yanasemaje?
Poa tu.
Vipi watu wa Zedi?
Wako poa.
Mara mwisho tumekuona katika jukwaa la Mama Samia.
Yeah.
Umemfanyia Mama Samia nyimbo pale, tukaanza kushangaa. Huyu bwana JUX mbona anafanya sana lugha ya kigeni, lakini hapa stage amekuja kuua kwa lugha ya Kiswahili. Pia ile nyimbo ilikuja ikakonga mioyo ya watu. Then sasa hivi pia baada ya ile nadhani ndo watu wamekufahamu zaidi na wameweza kupokea na kibao chako kipya hiki cha Peace ya Tunduma.
Yeah. Peace ya Tunduma.
Yeah.
Yeah, of course.
Hii Peace ya Tunduma umewaza nini mpaka kufanya kibao kinaitwa Peace ya Tunduma?
Idea ya peace ya Tunduma kwanza nilikuwa nataka niwajuze tu kwamba Wazambia peace sio Zambia tu, mpaka Tunduma kuna peace.
Safi kabisa.
Yeah. Kwa hiyo nilikuwa nataka nitambulishe kwa kupitia hiyo njia ya kwamba peace ya Tunduma.
Okay. Peace ya Tunduma.
Yeah.
Okay, Peace ya Tunduma ni kibao chake bwana JUX PLATNUMZ ambaye anafanya nyimbo nyingi hapo mjini YouTube, anaweza kuachia vibao vyake mara kwa mara. Hii Peace ya Tunduma nimeona challenge zake. Nimeona kabisa kweli watu wanajionyesha ni mapisi.
Yeah. Na wakina dada wako mle yani.
Okay, nilitaka niweze kujua background ya huu mziki au hii nyimbo ya Peace wa Tunduma imefanywa kwa mkono wa nani?
Peace ya Tunduma. Labda unamaanisha nini? Labda kusema producer Mzuba.
Producer aliyekaa nyuma.
Mzuba.
Ni mtaalamu wa kazi huyu Mzuba.
Yeah, Mzuba.
Okay, Mzuba Beat popote ulipo, saluti kwako, tunakuappreciate sana kwa kazi zako. Umefanya hichi kibao cha Peace wa Tunduma kimekonga mioyo ya watu. Na nilitaka kujua hii kolabo yako, nimesikia kwamba mle ndani wako Tunduma Kid.
Yeah. Tunduma Kids, yeah, of course.
Okay, mawasiliano yalikuwaje? Kwa sababu hawa Tunduma Kid ni watu ambao tumekuwa tukiwatafuta hapa na pale, lakini sio rahisi kuwapata wote. Then unakuta mmoja mmoja. Kwa hiyo wewe umefanyaje mpaka kuwaunganisha wote na kufanya nao collab?
Yeah. Unajua brother, sisi wasanii tunaye respect.
Okay.
Unajua kuna mtu mimi natamani niimbe na mtu fulani, najua nikiimba na mtu fulani inaweza ikanipush sehemu fulani. Na wenyewe kunitafuta mimi au mimi kuwatafuta wenyewe ni kama bahati tu.
Okay.
Yaani wenyewe wanatamani wafanye kazi na mimi na mimi natamani nifanye kazi na wenyewe.
Fanya kazi na wao.
Kwa hiyo nikasema haina noma.
Okay. Safi kabisa. Na nimekuja kupenda kwa sababu umetoka maeneo ya kule, wengine unakuta kuna wasanii wengine kama Matan.
Yeah.
Matan ni msanii ambaye ametokea Tunduma, lakini hawezi kutoka kule kuja kumtafuta msanii wa Tunduma kuja kufanya naye kazi.
Yeah, of course.
Lakini wewe umetoka hapo umeelekea Lusaka, by the way umerudi tena kumtafuta mtu wa nyumbani ambaye kufanya naye collab. Ina maana hii inaleta respect kwamba hata nyumbani bado mnapakumbuka.
Yeah, of course. Na appreciate sana.
Hii nikupe big up sana kwa ajili ya kuikumbuka familia yako ya Tunduma.
Mimi brother nakubali.
Kingine nitaka kuuliza. Baada ya Peace wa Tunduma na kuja hapa kwenye Peace wa Tunduma, ina maana Peace wa Tunduma, kwa nini usingefikiria kufanya Peace wa Lusaka?
Yeah. Kufanya peace ya Tunduma, unajua huko ni nyumbani. Alafu sijai kufanyaga muziki eti nitambulishe nyumbani.
Ndio. Okay, ndio.
Umeona? Kama unakumbuka wale Tunduma Kids walikuwa na ile ngoma yeah, Tunduma Kids.
Tunduma Kid, Tunduma Gang.
Ile ngoma itakiwa niingie mimi mle.
Okay, yes.
Umeona? Ile ngoma itakiwa niingie mimi mle.
Bwana
Sasa kutokana na mambo mengi, kuna mshikaji tu akapewa ile nafasi. Nikasema basi hakuna kilichoharibika, ila next time tutafuta.
Sio mbaya.
Kwa hiyo nilipopata chance nikasema haina noma, naibuka.
Safi.
Umeona?
Kuna majuzi kati nilikuwa jijini Dar es Salaam.
Yeah.
Nakuja kushangaa watu wanaijua Tunduma. Tunduma umeijuaje? Sasa tumeijua kupitia nyimbo ya Tunduma Kid.
Tunduma Kids.
Tunduma Kid ndio imefanya kwamba na sisi mji wetu wa Tunduma unafahamika huko mbele. Na kikubwa ni kwamba naweza nikasema mnatuchukulia umaarufu sehemu ambazo mnakuwepo endapo mnakuwa mnatuintroduce watu wa nyumbani. Na ndugu mpenzi mtazamaji, popote ulipo unasikiliza kipindi hiki au unatazama kipindi hiki, ni Biti Mtaani na ni Alama Media. Tunazidi kupiga story na msanii wetu ambaye anaitwa JUX PLATNUMZ ambaye anatokea hapa mjini Tunduma, Tunduma Town.
Yeah, of course.
Yeah. Na nitaka kuweza kujua Bwana Jux, safari yako ya huko Zambia, maana kuna watu wanakuambia kwamba safari ya kutoka Tunduma kuelekea Zambia kama Lusaka, ingawa huna passport au huna kitambulisho cha mji ule, inakuwa ni changamoto.
Mm.
Wewe unawezaje kupita mpaka kurudi tena kwenda kurudi, inakuwaje?
Ah, tutatumia passport brother. Tutatumia passport ila siku hizi situmii passport situmii.
Okay, ina maana una uraia kabisa. Okay, kwa hiyo tukikuangalia huku ni raia wa Zambia.
Yeah.
Wow, Bwana Jux Platnumz anakwambia kwamba yeye saizi hatumii hizo passport. Kwa hiyo ni mtu ambaye amejiwekeza kabisa kwamba anajua anachokifanya. Na vipi fans wako upande gani kwa upande wako? Upande wa Tanzania, upande wa Zambia?
Ah, mwanzo mafans wangu wengi walikuwa wanatokea hivi Zambia.
Zambia.
Lakini jana nilikuwa napitia comment za kwenye ngoma ya Pisi ya Tunduma.
Ndio.
Nimejikuta kumbe kuna wengine yani walikuwa wanajua tu kwamba kuna msanii anaitwa Jux.
Jux.
Ila hawajai muonaga na hawajui kama ni wa Tunduma au ni wa Mbeya. Kwa hiyo kufanya hiki kitu, hii ngoma kwanza imeniongezea mafans kutoka nyumbani.
Okay.
Hiyo kwanza nafurahia.
Ndio. Okay.
Ila mimi mafans wengi wapo Lusaka, wapo Zambia na Kenya. Yaani ndio mafans wangu wanakochezaga sana.
Okay. Kenya, Zambia, Kenya, Zambia.
Kenya na Zambia.
Okay.
Yeah. Ndio maana hata ukifuatilia ngoma zangu comment nyingi ni Zambia na Kenya.
Ndio. Kenya.
Yeah.
Okay. Na nitaka kuweza kujua wewe mpaka sasa unaona mziki upi una faida, wa Tanzania, wa Zambia, wa Kenya?
Ah, brother, mimi mziki wa Zambia una faida. Kwa sababu nakumbuka nikikaaga huku labda naweza nikakaa wiki mbili huku.
Mziki wa Zambia una faida. Ndio.
Show nikapata mara moja mara mbili.
Ndio.
Umeona? Lakini nikiwa Zambia hapana. Kwa wiki naweza nikafanya show tatu.
Ya, nawasikiaga sana taarifa zako, then nakuta show imeandaliwa, then nakuja kukuta umegonganisha show.
Yeah. Yeah.
Na upande wa mameneja ambao kwa sababu si ndio wanaotafuta hizo show.
Yeah, of course.
Then hao mameneja nitaka kuweza kuwajua wao ni wakina nani, maana tunaweza tukamnyima utambulisho kidogo meneja, alafu baadaye akasema Ibro TZ ana kesi.
Ah, like. Sasa sina management. Niliamua kujitoa.
Okay. Management saizi wewe uko single.
Niliamua kujitoa kwa sababu nilikuta yani ya mambo bwana ya mziki haya.
Okay. Ndio.
Ukikaa vibaya unaweza ukauawa bro.
Sana.
Mziki unaweza ukauawa. Kwa hiyo ni kwa sababu niliamua nijitoe kwenye management.
Mziki changamoto nakwambia.
Sikuona faida yoyote ya kuwa na management kwa sababu kila kitu nagharamikia mimi. Show ni mapromoter wanaotafuta, sio management.
Okay.
Kazi ya management ni nini?
Okay.
Ni kutafuta collab.
Okay.
Yeah. Sasa nikakuta
Lakini nashangaa kwamba wenyewe macho yao yalikuwa yaoni kolabo au maana nimeshangaa kolabo ambayo nimekuja kuiona mimi ni hii ya Tunduma Kid, kwa sababu zote nilikuwa naona nyimbo zote unachinja mwenyewe, unachinja mwenyewe.
yeah.
Baadaye nikakuta kwenye Tunduma Kid na ndio ilionifanya kwamba nikuite kwa sababu imenipa motivate kwamba bado unapakumbuka nyumbani.
Yeah, kwanza hiyo collab ya Pisi ya Tunduma nimshukuru Mzuba.
Okay.
Yeah, nimshukuru Mzuba kwa sababu wale jamaa walinitafuta kupitia Mzuba na mimi niliwatafuta wale jamaa kupitia Mzuba. Kwa hiyo wale wananitafuta na mimi nawatafuta.
Okay. Okay, na maana alikuwepo katikati ni Mzuba.
Yeah, Mzuba. Kwa hiyo Mzuba ka
Okay, namsikia sana kwenye nyimbo nyingi hasa za Bongo Flava. Anafanya vizuri.
last.
Ni producer ambaye also na Matani. Matani nimesikia nyimbo zake nyingi, ni Mzuba Beat.
Yeah. Yeah. Tena sasa hizi tuna collab na Matani. Hiyo nimekupa ya chini ya kapeti.
Ah, ah.
Yaani nimekupa ya chini ya kapeti yani.
Okay.
Yeah.
Na nafurahi sana kusikia kwamba unazidi kutupromoti hata huko nje.
Yeah.
Na nilitaka kuweza kujua Bwana Jux, upande wa familia vipi?
Yeah.
Kuna wife nyuma au?
Sasa mimi niko single. Umri wa kuoa bado.
Okay.
Mimi nina mambo mengi, yani nina majukumu mengi kwa sababu najua nikishaoa kuna vitu nitavikwamisha.
Okay. Kuna vitu vinasimama, reli inasimama.
Yeah. Yeah, yani naona kwa muda bado.
Okay. Na wapenzi watazamaji wanaweza wakawa wanajiuliza labda kwamba huyu Jux vipi, wangependa labda utupe kionjo cha hiyo nyimbo. Mtu anaweza akawa anaisikiliza hapa akaisikiliza baadaye, hafu amjui aliyefanya hicho kibao. Then nilitaka uwape kionjo kidogo ambacho kinaweza kikatambulisha nyimbo yako kwa sasa.
Wimbo gani sasa?
Pisi ya Tunduma.
Pisi ya Tunduma.
Maana ndio nyimbo yetu hiti kwa sasa. Hatuna nyimbo nyingine hiti zaidi ya hiyo na Tunduma, kwa sababu Tunduma Kid imechuja. Kwa sababu sasa tunaangalia hapa kwenye Peace wa Tunduma.
Live, ila sidhani kama kuna haja ya kuimba wimbo kwa sababu title yenyewe tu tayari nimeshaimba, yani nimeshaimba.
Inaelezeka. Okay. Ndugu mpenzi mtazamaji, ukiingia hapo mjini YouTube utaikuta hiyo nyimbo inaitwa Peace, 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 Peace wa Tunduma.
Yeah. Ya Tunduma. Yeah.
Huyu ni JUX PLATNUMZ, pale andika JUX PLATNUMZ, tagi Peace wa Tunduma, unaipata hapo nyimbo na kibao kimeshaachiwa kabisa official, ni audio.
Audio.
Ni mfumo wa audio, utaweza kupata burudani ambayo utakwenda kuenjoy mwenyewe.
Enjoy.
Nilitaka kuweza kujua kwa upande wa safari, labda haikukosti sana kutumia gharama kwenda rudi?
Inanikosti ila sasa nitafanyeje sasa? Kitu ninachokifanya mimi najua kina faida mbele.
Okay.
Kwa ndio maana nasema tumia pesa upate pesa.
Sana.
Yeah, kwa sababu mimi najua mimi safari ninazofanya hizi na ndio ile wanasema kuwekeza.
Okay.
Yeah.
Muziki ni kweli nimesikia hata Diamond Platnumz ndugu yetu naye alianza kwa kujiwekeza kwanza, anasafiri kwenda Nigeria, ingawa bado kipato kilikuwa ni duni, anasafiri anaenda Kenya.
Yeah.
Yote hiyo alikuwa akitafuta mwanzo mzuri. Na nilitaka kuweza kukupa nafasi hii kuwapa contact zako wapenzi watazamaji waweze kujua wanakupataje, kwa sababu kuna mtu anaweza kaa anahangaika kupata korabo kama tulivyohangaika watu Tunduma Kid kutafuta.
Okay. Yeah.
Ungewapa mawasiliano ili waweze kukupata.
Haina noma. Yeah, my people, my fans. How are you? My name is JUX PLATNUMZ of Double in the building. Yeah, wanangu mimi hapa nipo Lusaka, kama kuna kazi, kuna nini tunachekiana online. Kwa social media kuanzia Instagram, Facebook, TikTok, mimi natumia jina moja tu, JUX PLATNUMZ. Utaikuta pale of Double in the building. Yeah, of course.
Okay. Namba ya simu, WhatsApp.
Namba ya simu mimi sina namba ya Bongo, mimi nina namba ya Zambia 0964 33 85 30. Yeah, napatikana WhatsApp muda wote, tufanye kazi.
Huyu ni JUX PLATNUMZ, tulikuwa naye hapa katika kipindi chetu pendwa cha Biti Mtaani. Nadhani sitakuwa na mengi ya kuongea. Mimi presenter wako Ibro TZ, nilikuwa ndani ya nyumba ya Biti Mtaani ambayo nakuwakilishia sasa hivi na kukimaliza kipindi changu, nikwambie bye, tuonane wiki lijalo.